Hujambo na karibu mtazamaji wangu mpendwa, karibu katika kipindi chetu cha siku ya leo cha Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii tunaangalia dondoo kutoka kwa riwaya ya Nguu za Jadi, na hii ni kwa sababu ya kujiandaa kwa mtihani wa KCSE, na leo hii nataka tuangalie namna ya kujibu maswali ya dondoo. Niko na dondoo moja kutoka katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Hujambo na karibu. Swali linasema, yapimeni maneno ya, kisha kuna alama za dugudugu. Hata kama tuna ushahidi huu, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Yapimeni maneno ya alama za dukuduku. Hata kama tuna ushahidi huu, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Mtazamaji, dondoo hili limetoka katika riwaya ya Nguu za Jadi ukurasa wa 92 aya ya kwanza, ukurasa wa 92 aya ya kwanza. Hiyo aya inaanza kusema, lakini alama za dukuduku, naona kuna hatari. Mwajua mwasisi wa mambo yote haya ni mtemi, mnataka kushindana naye? Hamuoni tunajaribu kushika mapindi ya nyoka hapa? Mbungulu alisema baada ya kutundua kwa muda. Mangwasha ambaye muda huu wote alikuwa kimya alitamka, yapimeni maneno ya Mbungulu. Hata kama tuna ushahidi huu, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Alipotamka haya, Lonare alimshauri asiwe na moyo wa bua. Kwa hivyo mtazamaji, umeweza kusikia mahali ambapo dondoo limetoka. Kisha swali la kwanza linasema, fafanua muktadha wa dondoo hili. Kama kawaida ni alama 4. Ueleze nani alisema maneno hayo, alikuwa anamwambia nani, walikuwa wapi, na ni nini kiini cha yule msemaji kunena maneno hayo, ama ni nini ambacho alikuwa anazungumzia kuhusu. Kwa hivyo haya maneno yalinenwa na Mangwasha, na ukijibu mtihani usiandika hayo maneno yote kama wewe ni mtu wa kukosea kosea. Andika tu mnenaji, uweke kistari kifupi, useme ni Mangwasha. Mnenewa, yule ambaye alikuwa anaambiwa ama wanenewa, alikuwa Lonare, Sagura na Mbungulu, wote walikuwa hapo. Walikuwa wapi? Walikuwa kwenye hema la Mangwasha Matango. Unakumbuka wakati walikuwa wamefurushwa kisha wakaenda mahali kujenga mahema. Kwa hivyo walikuwa kwenye hema la Mangwasha. Nini ambacho kilifanya wakatamka kauli kama hii, ama nini ambacho walikuwa wanazungumzia ndio tukajipata Mangwasha anatamka kauli kama hii? Ni baada ya Mbungulu kuona kuwa kesi hiyo itakuwa ngumu kwa kuwa muasisi wake ni mtemi. Kwa hivyo Mbungulu alikuwa anaona kuwa ni vigumu kufanya kesi kubishana na mtemi Lesulia ambaye ni mtemi wa nchi ya Matuo. Kwa hivyo hilo dondoo linafaa kujibiwa hivyo. Swali la pili kutokana na hilo dondoo, swali la ba linasema, tambua mbinu za lugha zilizotumiwa katika dondoo hili. Tambua mbinu za lugha zilizotumiwa katika dondoo hili. Mbinu ya kwanza ni fumbo. Hiyo kauli ambayo inasema kuwa tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Kwa hivyo hilo ni fumbo ambalo linafaa kufumbuliwa. Mangwasha aliuliza hilo swali kwa fumbo, kwa hivyo linafaa kufumbuliwa. Pili, kuna swali balagha, hilo fumbo lenyewe, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Kwa hivyo ni swali balagha, swali ambalo halihitaji jibu. Tatu, kuna matumizi ya jazanda. Panya hapa Mangwasha alikuwa anarejelea wananchi wa Ketwa. Halafu paka alikuwa anarejelea viongozi ambao ni wakule. Kwa hivyo hapo kuna matumizi ya jazanda. Kisha kuna taswira. Paka akiwa mbele ya baraza la paka. Kwa hivyo kuna taswira oni, unaweza ona paka ambaye amesimama mbele ya baraza la unaweza ona panya ambaye amesimama mbele ya baraza la paka. Kwa hivyo hiyo ni taswira oni. Kwa ujumla tunasema tu kuna taswira. Swali linalofuata linasema kuwa onyesha jinsi akina panya walivyonyimwa haki na akina paka katika riwaya hii, alama 12. Kwa hivyo katika hili swali, katika swali la pili, swali la ba, tuliona jazanda yetu tukaona kuwa panya inarejelea wananchi wa Ketwa, kisha paka inarejelea viongozi ambao ni wakule.
Kwa hivyo katika hii riwaya ya Nguu za Jadi kuna vile Wakule walikuwa wananyanyasa Waketwa, walikuwa wananyima haki yao Waketwa kama wananchi wa Matuo. Kwa hivyo swali hili linataka kuonyesha yale maovu ambayo serikali ya Wakule ama Wakule, jamii ya Wakule ilikuwa inafanyia Waketwa. Jibu la kwanza, kuna kufurushwa. Ukisoma hicho kitabu kuwa unapata kuwa Waketwa wanafurushwa kutoka eneo lao la Matango, na wengine usiku huo kufurushwa wanasalia nje ya kanisa, na huo ndio wakati tunapata Mangwasha kwa ustahimilifu wake anaingia ndani ya kanisa na watoto wake akiwa Sayore na Kajewa na kulala humo ndani. Kwa hivyo haki ya kwanza ni kufurushwa kutoka maeneo yao au makazi yao na kuenda kushinda kukesha nje ya kanisa. Jambo lingine, wanashambuliwa. Lonare alikuwa akipangiwa mauaji na viongozi wa kule kama vile Mtemi Lesulia, ila Lonare aliepuka mitego hiyo ya hatari na baadaye kuingia kwenye kinyang'anyiro cha uongozi na kushinda. Kwa hivyo haki ambayo Waketwa wananyimwa ama maovu ambayo yanafanyiwa ambayo tunaweza sema kuwa wananyimwa haki ni kushambuliwa bila sababu yoyote. Pili ni kudhalilishwa. Chifu Mshabaha anamdhalilisha Mangwasha kwa kumtusi na anamwambia kwenda. Waketwa ni watu wasio na akili na hata kuwachagua wachumba, hawana akili ya kuwachagua wachumba. Anamwambia kwende na anasema kuwa Waketwa ni watu ambao hawana akili ya kuwachagua wachumba. Kumbuka kuwa Mtemi Lesulia alikuwa anapendekeza Mangwasha ambaye ni mhazili wake hakubali kujiingiza kwenye mapenzi na Sagilu ambaye ni Mkule na mtu wa karibu sana wa Mtemi Lesulia na pia na Chifu Mshabaha. Kwa hivyo madhali ya tatu ambayo wanafanyishwa ni kudhalilishwa. Wanadhalilishwa, Waketwa wanadhalilishwa na Wakule. Nne, kufutwa kazi. Mangwasha anafutwa kazi na Chifu Mshabaha bila kuwepo kwa sababu maalum. Mangwasha anafutwa kazi na Chifu Mshabaha bila kuwepo kwa sababu maalum ya kufutwa kazi. Natumai ilikuwa tu ule tofauti ile ya kuwepo kati ya mrengo wa Wakule na mrengo wa Ketwa. Kwa hivyo hiyo ndio ilifanya Mangwasha akafutwa kazi. Pia kuna kuchomewa nyumba. Waketwa wanachomewa nyumba zao eneo la Matango kwa sababu za kisiasa na wanakosa mahali pa kulala na wanasumbuka kwa baridi, na hiyo ndio siku walikesha nje ya kanisa. Pia kuna kutekwa nyara. Waketwa wanatekwa nyara. Lonare alitekwa nyara na Mtemi Lesulia ili kuharibu mpango wake wa kupigiwa kura. Kwa hivyo ukisoma riwaya ya Nguu za Jadi utapata kuwa kuna wakati Lonare anapotea na Waketwa walijawa na wasiwasi sana sana. Mangwasha alijawa na wasiwasi sana, walimtafuta kwa muda, lakini Wakule ambao wanaongozwa na Mtemi Lesulia hawakufua dafu ama huo mpango wake haukufua dafu kwa kumteka nyara Lonare. Kuharibu mali yao. Waketwa wanaharibu mali ya Wakule, wanaharibu mali ya Waketwa. Unapata kuwa Mashauri analibomoa jengo la Lonare kwa sababu za kisiasa. Hapo ni kabla Mashauri ajiunge na mrengo wa Lonare, lakini hapo wakati alikuwa kwenye mrengo wa babake, alikuwa ameharibu jengo la Lonare kwa sababu za kisiasa. Kwa hivyo unapata kuwa Wakule wanaharibu mali ya Waketwa. Hiyo ni kunyimwa haki. Pia kuna kunyimwa nafasi za ajira. Ukisoma riwaya kuwa utapata kuwa serikali ya Mtemi Lesulia ilikuwa inakosa kuajiri vijana Waketwa waliohitimu kwa sababu ya ukabila, na ulikuwa unapata kuwa wanaajiri watu ambao ni Wakule ambao hawajahitimu na pia hawajasomea zile kazi ambazo wanapewa, lakini wananyimwa Waketwa ambao wamesomea zile kazi na pia wamehitimu. Kwa hivyo unapata kuwa Waketwa wananyimwa haki za ajira, wananyimwa nafasi za ajira. Kuna unyakuzi wa ardhi yao. Mtemi Lesulia ananyakua ardhi ya Matango ili ampe mke wake Nanzia na Mbwashu kibaraka wake.
Kwa hivyo unapata kuwa wananyimwa haki kwa kunyang'anywa tu ardhi bila makosa yoyote ama bila idhini yoyote. Kuna kuhangaishwa na polisi. Magari ya Lonare yanashikwa bila sababu na polisi na hata madereva wake kushikwa kwa makosa yasiyoeleweka. Lonare alikuwa na biashara ya uchukuzi, alikuwa na magari ambayo alikuwa anabeba watu barabarani, lakini ulikuwa unapata kuwa magari yake alikuwa anashikwa ovyo ovyo kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Lonare alikuwa mpinzani wa Mtemi Lesulia. Mwisho kuna vitisho kwa wafanyikazi wao. Vitisho kwa wafanyikazi wao. Sagilu na Sihaba wanamtishia Mbaji kwa kukataa kuhujumu biashara ya Lonare. Ndio Mbaji alikuwa mkule, lakini alikuwa na meneja, ni kama alikuwa meneja wa kazi ya uchukuzi ya Lonare. Kwa hivyo wakule hawakusikia, hawakuwa wanahisi vizuri. Kwa hivyo Sagilu na Sihaba walimtishia maisha Mbaji kwa kukataa kuhujumu biashara ya Lonare. Walitaka aharibu biashara ya Lonare. Kwa hivyo swali hilo linafaa kujibiwa hivyo mtazamaji, na swali hili limetoka, dondoo hili limetoka katika ukurasa wa 92. Ukitaka ufafanuzi zaidi unaweza rejelea huo ukurasa kisha uweze kuelewa zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza na pia kwa kunitazama. Shukran, tukutane kwa kipindi kijacho.